Haleluya! Na salimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tupate kushiriki neno lake. Na wacha nikwambie mpendwa, ili neno la Mungu ni tamu sana. Na wakati mwingine tunapolizungumza tunasikia utamu kama wa asali kwenye midomo yetu. Na mioyoni mwetu tunasikia raha, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, na neno la Mungu lina nguvu na mamlaka, na neno la Mungu linafanya watu waishi maisha mema. Maana hakuna kitu ambacho kina maana makubwa katika maisha ya mwanadamu isipokuwa tu neno lake Bwana Yesu. This is the gospel we preach everywhere. Na hiyo ndio neno ambalo Biblia inasema is the good news, habari njema. Kwa hivyo mpendwa, leo nataka tushiriki neno moja ama mbili mpendwa, ili tupate kujifunza kutoka kwa Yesu. Maana Yesu alishuka hapa duniani akatuelekeza kwenye maisha mema, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kumwelekea Mungu, maisha ya kuishi na utakatifu. Leo nataka tuangalie kitabu kimoja kwenye Biblia yetu, kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo hapa duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu. Watu wengi huwa wananiuliza, mhubiri, imekuwaje Biblia inasema watakatifu waliopo hapa duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu? Kwani dunia hii ina watakatifu kweli? Na yale maovu yamejaa katika dunia. Do we have righteous people in this world? Yes, we have. Let me tell you something. It may surprise you. Yes, kuna watakatifu, maana Mungu anasema kunao, na sisi ni nani tupinge neno la Mungu? Hapo kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 imezungumza wazi, lakini ule utakatifu unaozungumzwa hapo sio utakatifu wa kutenda matendo mema. Unajua sheria ile ya Musa zamani ilihusisha matendo mema, na ndio maana ukisoma hata kwenye sheria ama amri utasikia zile amri kuu mbili ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na uwezo wako wote. Ya pili ni umpende jirani yako kama unavyojipenda. Hiyo ndio sheria. Kwa hivyo sheria ni kutenda mema. Na huu utakatifu unaozungumzwa kwenye hicho kitabu sio utakatifu wa matendo mema. Hapana, sio kwa sababu unasaidia maskini sana, sio kwa sababu unanunulia wengine mavazi ama mnagawana mavazi ulio nayo. Hapana, sio kwa sababu ati umejiunganisha na mashirika ambayo ni ya kusaidia watu. Hapana. Ule utakatifu unaozungumzwa hapa ni utakatifu ambao ni wa imani. Maana Biblia inasema hauwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu, ili upate kumpendeza Mungu lazima uwe na imani. Kitu cha pili, Biblia inauliza, je, ni imani ya aina gani hii ambayo inampendeza Mungu? Sio imani zote zinazompendeza Mungu. Hapana. Kuna ile imani specific ambayo inampendeza Mungu. Ni ile imani ya kuamini habari njema za Yesu Kristo. Maana Biblia inauliza, nani aliyeamini habari zetu? Hii good news ama habari njema ni ile gospel, yani injili ya Bwana Yesu ambayo alitufundisha sisi. Ukisha muamini Yesu na injili yake, ya kwamba alishuka duniani akawa mwanadamu, akaishi maisha kama ile tunaishi sasa, akasimika ufalme wa Mungu hapa duniani, baadaye akafa kifo pale msalabani, damu yake ikamwagika ili kusudi tupate kuoshwa dhambi. Ukiamini hilo unapata kuokoka mpendwa. Ndio maana Biblia inasema ukishaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema unahesabiwa haki bure. You become righteous. You become right with God. Unakuwa mtakatifu, lakini sio kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya kuamini peke yake. Maana imani, ukishamwamini Yesu, Mungu anakufanya mwenye haki bure kwa imani. Kwa hivyo ule utakatifu unaozungumzwa kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 Sio utakatifu wa matendo mema, hapana. Ni utakatifu ambao tunaupata tukishamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hii ndio kuzaliwa mara ya pili, mpendwa. Ukitaka kuwa mtakatifu, ukitaka kuwa miongoni mwa wale ambao wanazungumzwa kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, lazima uzaliwe mara ya pili ili uhesabiwe haki bure kwa neema kwa ajili ya kumwamini Kristo Yesu. Biblia inasema ukiamini Yesu atakuosha dhambi zako zote, utakuwa safi kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema utapita kutoka hukumuni utaingia mpaka uzimani. Na Biblia inasema hata wakati utakapokufa utakwenda mahali pema peponi. That is what the Bible says. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 12 mstari ni ule wa 27 inasema baada ya kifo ni hukumu. Kujua kuna hukumu ya Mungu, mpendwa. Hata kama unaishi ujue one day you'll be judged according to your deeds, yani kwa matendo yako yote. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo mpendwa, angalia sana usije ukakutana na hukumu ya Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Tafuta Yesu leo uamini Yesu na injili yake, neno lake, upate kuokoka. Zaliwa mara ya pili. Kumbuka Nikodemo alikuwa ni mkuu wa dini, ni kiongozi, lakini aliambiwa lazima uamini, lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama wewe ni kiongozi wa dini, hata kama umeendaga kanisani kila Jumapili, hata kama wewe mnashika kitengo gani katika kanisa, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mwinjilisti, haijalishi wewe ni nani, lakini kama haujaokoka, kama haujamwamini Kristo ukaokoka, mpendwa, hauwezi hesabiwa haki. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni uamini Yesu, uzaliwe mara ya pili, uokoke, ili maisha yako ipate kusimama vizuri, ili uwe mtakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Maana watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, na hao ndio wanaompendeza Mungu, na hao peke yao ndio watakaoingia mbinguni. Sije ukauliza ni akina nani watakao kwenda mbinguni. Watakao kwenda mbinguni ni watakatifu wa Bwana, watakatifu waliooshwa mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wakahesabiwa haki bure. They become righteous before God because of believing in Christ Jesus as their personal Savior. They have become righteous. They are right before God. Wacha nikwambie mpendwa, tafuta Bwana Yesu akuokoe ili uwe mtakatifu, ili ukapate kwenda mbinguni. Maana hata wakati utakapokufa, kama hautakuwa na utakatifu huo, wacha nikwambie mpendwa, mbinguni hautaenda. Maana kuna mbingu mahali watu wanakwenda wakifa, na kuna kuzimu mahali pa mateso, ambao wale wote waliokataa kumwamini Yesu, wakakataa utakatifu ambao Mungu ameutoa kupitia kwa mwanaye, hapo ndipo wanawekwa waende wakateswa. Kwa hivyo mpendwa, tafuta Bwana Yesu akuokoe ili maisha yako ya sasa na ya baadaye ikapate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo mpendwa, nakusihi leo, zaliwa mara ya pili. Get saved today through Christ Jesus. And if you are there, you are listening to me, please sema neno hili. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Yesu, naomba unioshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu, kuanzia leo nimeamua kwa moyo wangu kukufuata wewe. Nimekupokea kwa imani ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, niokoe, niongoze katika haki na kweli yako, ili Bwana nikapate utakatifu unaotokana na wewe Bwana Yesu, so that I become right before you, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. And it's in the mighty name of Jesus Christ I pray and I believe. Amen. Ukisema hilo ombi tu, unapata wokovu wako. You become righteous before God. In Jesus' name, through the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Mungu akubariki sana na akutendee mema unapoendelea na shughuli zako za mchana. Thank you, Jesus. Hallelujah.